Tumekutana na askari wote kwa ajili ya maandalizi yetu ya mwisho kwa ajili ya kufanikisha swala la ulinzi katika uchaguzi huu mkuu. Askari wana hamasa, askari wana morali na wako tayari kutekeleza jukumu hili ili kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja kwamba swala la amani wamelizingatia, swala la utulivu wamelizingatia. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi kupiga kura, kutumia haki yao ya kikatiba ili kuweza kuwachagua viongozi ambao watatutumikia kwa miaka 5 inayofuata ili tuweze kupata maendeleo zaidi. Kama unavyoona nchi yetu inakwenda vizuri, sasa tunahitaji kwamba nchi iwe na utulivu ili maendeleo yaweze kupatikana kwa wingi zaidi. Askari kama mnavyoona wako na morali kubwa na tupo tayari kwa ajili ya kutekeleza jukumu hili la nchi. Swala la utulivu siku ya uchaguzi limezingatiwa sana. Najua kuna watu wanaongea kwamba kuna kuandamana. Mimi nawaambia maandamano hakuna, na askari wapo tayari kukabili mtu yeyote ambaye atajichanganya akaandamana. Lakini tunaamini kwamba hakutakuwa na maandamano kutokana na taarifa tunazozipata, ila sisi tumekaa tayari kukabiliana na hiyo hali. Mtu yeyote asije akajichanganya akaenda kuandamana. Watu wote tuandamane kupiga kura kama Mheshimiwa Rais ambavyo ametuelekeza. Lakini kikubwa kuliko vyote, tunaomba wananchi watoe ushirikiano kama kutakuwa na taarifa zingine zozote mpaka tunapoona.